Tunakaa pale kijiji cha Simbo.
Aha.
Mimi mamangu alivimba tumbo, alikuwa anaumwa. Mimi kwa jina langu naitwa Alhaji Yahaya Abdalla.
Aha.
Sisi tulikuwa Waislamu.
Mhm.
Ilivyokuwa mama akamshauri aende kwenye kanisa Sayuni hapo Masanga.
Mhm.
Sasa ilivyokuwa Mungu akamjalia mama akakuwa anapona kidogo kidogo. Mimi nikakuwa kama hivi naongea, nikakuwa namhadisia mtu.
Mhm.
Mtu akanisaidia 4,000. Akasema hii hapa kanunue mboga mle. Mimi lakini nilijituma nikafanya biashara.
Ukaenda kununua ndizi uuze.
Nikapata 20,000.
Mhm.
Nilipopata sasa tulitoka hapo kwenye maombezi tukaenda kupanga. Tukakaa siku nyingi tukakuwa tunadaiwa 20,000 ya kodi ya nyumba.
Mhm.
Mama akasema hivi, mtoto wangu, mimi hapa sina hela, unaona mwenyewe alikuwa anaumwa. Nikasaidia mama hiyo 20,000 akalipa kodi ya nyumba. Sasa nilivyolipa sasa Nazareti kuna watu wananijua. Sasa nikasema mimi hapa nitapata biashara wapi?
Mhm.
Nikaenda kuhadisia na wale wamama Nazareti, wakasema chukua hii biashara, chukua biashara, ukiuza na ukipata utarudisha hela yako.
Kwa hiyo unauza ndizi ili ufanyeje?
Mimi manake watu wengi wanasema namlisha mama yangu na dogo zangu.
Wewe una watoto zako wangapi?
Mimi ni wa pili. Mimi dadangu mimi
Aha.
tulikuwa tunakaa hapo hapo Masanga.
Aha.
Mama mtu alimtafutia kazi Tabora.
Mhm.
Ana miaka 14. Alimtafutia kazi Tabora, amekaa amesharudi huku Kigoma.
Kwa hiyo una ndugu zako wengine.
Ndio.
Na mama anaumwa nini?
No?
Mama anaumwa nini?
Alikuwa anaumwa tumbo limevimba.
Kwa hatoki ndani.
Sasa hivi Mungu amemjalia amepona.
Yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Kwa wewe ndio unafanya biashara afu unamlisha yeye.
Ndio.
Aya, unataka nikusaidie nini?
Mimi kitu nilikuwa ninachosema, mimi unisaidie, unisomeshe, umsaidie mama yangu. Hicho kitu ndio nilichotaka.
Ah, njoo. Ah, jamani. Ah, acha si tumsomeshe, sawa eh? Alafu tutatafuta hapa viongozi waende kwa mama, alafu tutampeleka hospitali mama. Chama kitamgharamikia mama, na wewe utasomeshwa na Chama cha Mapinduzi, na mimi ndio kaka yako, sawa? Sawa. Na leo biashara ya ndizi inaishia hapa hapa, wewe sio maskini kuanzia leo. Na mama tutampa kodi, sawa? Mama yuko wapi? Nyumbani wapi? Wapi? Masanga. Masanza. Masanga. Diwani wa kata Masanga yuko wapi? Eh? Ni kwenye hii kata. Unamfahamu mtoto?
Kata ya Mwanga Kaskazini imepakana na Gungu na Masanga na mtaa wa Masanga.
Aya, hebu mpe microphone ile pale.